Bunge la kaunti ya Kilifi limesitisha vikao vyake kwa muda kufuatia kukamatwa kwa mmoja wa wawakilishi wadi wa Shimo la Tewa Harun Tete, wakiongozwa na mwakilishi wadi ya Ganze Karisa Ngirani na mwenzake wa Mariakani Martha Koki. Wawakilishi hao wanasema kwamba Tete alikamatwa na kupelekwa seli ya polisi Ijumaa, huku juhudi zao za kutaka achiliwe zikiambulia patupu. Kulingana na polisi, Tete anazuiliwa akihusishwa na kifo cha jamaa mmoja aliyevamiwa na wahuni kufuatia mzozo wa ardhi mjini Mtwapa mwezi Machi mwaka huu. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi DCI kwenye kaunti ya Kilifi David Siele amethibitisha kwamba Tete atakabiliwa na mashtaka ya mauaji.
Sababu ambazo zimetufanya tufunge hili bunge ni kuruhusu waheshimiwa na leadership yote ya Kilifi County kushughulikia jambo lile, tuhakikishe kwamba mwenzetu Mheshimiwa Haron Tete ameachiliwa korokoroni.
Tumefunga bunge letu ili kwenda kuunga mkono na kuwa na mwenzetu ambaye sasa hivi amekuwa korokoroni pale Shimo la Tewa, kutaka kujua ni nini kinachoendelea.
Hatuwezi kuzungumza sana, ni tunataka kuangalia kama wale wa vyombo vya kisheria wanaenda kulingana na sheria.
Wakati hii fence ilipovunjwa mara ya kwanza, tulihandle hiyo kesi na DCI, wakamalizana nao, wakaandikiwa barua na museum kama hii mahali si ya museum, ni private property. Huu Tete na vijana wake walikuja wakasaini hapo police station.
Vita zimeanza, hakuna mtu wa museum aliyokuja kwangu akasema hii shamba ni yao, isipokuwa ni Tete ndio anasema hii shamba ni ya museum.
Ikiwa hii shamba ilienda miaka 2 iliyopita, historia ambayo iko hapa ni ya 1935 na ilikabidhiwa serikali miaka hiyo hata kabla Kenya haijapata uhuru. Kwa hivyo waliopata title deed miaka 2 iliyopita, mimi nasema serikali na yeye watapambana.